Swala hili la nyongeza ya mshahara kwa asilimia 23 mwanzoni lilianza kuleta sintofahamu, lilianza kama kutoeleweka, lakini tunaishukuru serikali kwa ushupavu na uongozi mkubwa chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumeweza kupata ufafanuzi, wananchi wameelewa, watumishi tumeelewa. Ndio maana leo tumejitokeza ili tuweze kuliweka hili wazi sisi kama watumishi wa wilaya ya Bariadi kwamba mama tumemuelewa katika nyongeza asilimia 23. Mama amefanya mambo mengi. Amepandisha madaraja, kubadilisha miundo. Yote haya yanagusa mshahara wa mtumishi. Inakuja nyongeza asilimia 23 inahusu mshahara wa mtumishi. Kwa hiyo ongezeko linalozungumzwa hapa limeanza kufanyika hata kabla tujaziona hizi asilimia 23. Na bahati nzuri serikali ilitoa ufafanuzi mzuri kwamba asilimia 23 itaenda kuwagusa sana wale watakaonufaika mno kupata kiasi kikubwa ni watumishi wa kima cha chini, wenye mshahara wa kima cha chini. Na ndivyo ilivyofanyika. Hakuna mtumishi hata mmoja aliyekosa kuongezewa mshahara. Changamoto ni kwamba nani ameongezewa shilingi ngapi, lakini serikali ilitoa ufafanuzi kwamba asilimia 23 watakaonufaika sana ni wale watumishi wa kima cha chini sana cha mshahara, na ndivyo ilivyofanyika. Kwa hiyo tunatoa kongole zetu kwa Mheshimiwa Rais, tunampongeza mama kwamba mama bado anaendelea kupiga mwingi. Sisi watumishi wa halmashauri ya wilaya Bariadi na viunga vyake vyote tumemuelewa sana mama katika jambo hili la nyongeza ya mshahara. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, sisi watumishi wa wilaya Bariadi tumeridhika na nyongeza hii kutokana na mzigo ambao taifa unazidi kulibeba. Taifa letu linabeba mambo mengi. Hakuna jambo hata moja ambalo limeacha nyuma katika swala la maendeleo, likiwemo na hili la nyongeza ya mshahara. Maendeleo yanafanyika, lakini bado na mtumishi pia ameendelea kujaliwa. Tunawasihi watumishi wenzetu nchini kote kwamba waone kitu hiki ambacho mama amekifanya si kitu kidogo wala hakihitaji kubezwa. Tunastahili kutoa pongezi na kumpongeza mama na kuendelea kumtia moyo, kwa sababu majukumu ya taifa hili bado ni makubwa.